Wanaharakati TV.
Hapa tupo na katibu mkuu wa chama cha ADC, ndugu Doyo, habari yako?
Salama.
Za uzima.
Nzuri nzuri.
Zoezi la uendeshaji la uhamasishaji wa sensa kwa chama cha ADC linaendaje?
Zoezi inaenda vizuri. Tumeanza tokea mwezi uliopita katika mkoa wa Tanga kwa kujitolea kufanya vikao vya hadhara, kwa sababu mikutano imekatazwa. Kwa hiyo tunatengeneza warsha kama hizi, tunakutana na wananchi, tunawaeleza umuhimu wa sensa na makazi na dhamira ya serikali juu ya kupata idadi kamili ya Watanzania, kwa sababu idadi iliyopo inadhaniwa kwamba tuko milioni 60, lakini exactly ile namba haifahamiki kwamba ni kweli. Kwa hiyo tumeona tuchukue jukumu hili kama chama cha kisiasa kuhakikisha kwamba zoezi hili linafanyika kikamilifu na linakuwa na tija. Yeah.
Wewe kama kiongozi, naona kwa sasa hivi mmeamua kumsupport Mheshimiwa Rais pamoja tuseme na Tanzania kwa ujumla katika hili zoezi la uhamasishaji wa sensa. Na sasa hivi mwitikio wa watu unaona wengi wameanza kupata uelewa wa kuhesabiwa. Nyinyi kama ADC, kama katibu mkuu wa chama, wanachama wako wa ADC wao mwitikio wao kuhesabiwa wamekubali au bado hawana uelewa wa elimu ya sensa?
Wanachama wa ADC wana uelewa mkubwa kwa sababu hii kampeni tuliyoanzisha iko mpaka kwenye matawi. Na ukiangalia kumbukumbu za nyuma tulikuwa tunaanza kwenye uzinduzi wa matawi ya chama, tunapeleka message pale. Kwa hiyo wanaoelewa mkubwa, tumeanzia kwenye matawi, na ndio maana ukiona viongozi wa mkoa wa Dar es Salaam katika ngazi za kata na wilaya umeona wamehudhuria hapa kwa wingi, ni jambo ambalo wanalifahamu. Wasingelifahamu usingewakuta hapa. Kwa hiyo ni zoezi ambalo wanauelewa nalo, na ndio maana tunaendelea nalo bila vikwazo. Tunashukuru wanapokea ujumbe na wanaofikisha, na wiki ijayo tunaanza kupita barabarani kwa ajili ya kuhamasisha. Tumewaomba wenzetu wa sensa watupe vifaa tuna vya kuweza kuhamasishia kama t-shirt na vipeperushi mbalimbali ili tuweze kushughulika na hili jambo. Na leo walikuwa wamesema wangekuja kutupa vile vifaa ili tuweze kuwakabidhi na hawajajitokeza, lakini kimsingi zoezi wanalielewa sana na linakwenda vizuri kwa upande wa chama chetu.
Na kuna Watanzania ambao hawajui kwa nini wanahesabiwa. Kwa ambao hawajui waeleze kwa nini wanahesabiwa.
Cha kwanza, hesabu ni muhimu kwa sababu nchi inaongozwa na bajeti kuhusu masuala ya miundombinu ya barabara, afya, elimu na mambo ya kimaendeleo, yanahitaji idadi halisi ya watu. Kwa hiyo cha kwanza watambue kwamba kuhesabiwa kwao kutaleta taswira kamili ya namna nzuri ya kuweza kupanga mipango ya kimaendeleo katika taifa letu. Yeah.
Asante.
Nakushukuru sana.
Mimi naitwa Ramadhani Ngubi, natokea maeneo ya Buguruni Malapa, napoishi Chanika, ila mimi ni katika chama cha Alliance for Democratic Change na ni kiongozi wa wilaya na upande wa fundi mitambo katika mfumo wa chama kizima taifa. Mimi nashukuru kwamba tunaiunga mkono serikali kwa sababu ya swala la sensa. Swala la sensa serikali inapata tabu. Nakumbuka kuna mwaka ambao uliopita katika upande wa sensa kuna watu wamefichwa, kuna watu wamejikataa, kuna taasisi kibao zingine zimekataa kwa sababu ya kujiandikisha katika sensa. Lakini nina imani Watanzania sasa hivi wameelimika, na nina imani kwa kutumia chama chetu cha Alliance for Democratic Change tutatembea kila kona kwa sababu ya kuhamasisha kwa ajili ya watu kujiandikisha katika sensa, kwani ni sensa ni kitu cha umuhimu sana kujua takwimu ya Watanzania wako wangapi na kujua kuna idadi gani ya kutuongezea baada ya sensa. Kwa hiyo hili ndio nachokiomba mimi. Nashukuru Mungu kwa uwezo wa Alliance for Democratic Change kwa ajili ya kufanya kazi hii.
Mara nyingi tunaona upinzani wamekuwa wakiwa kidogo sometime tofauti na serikali, sio mara nyingi, lakini katika hili swala la sensa mwaka huu tunaona vyama vya upinzani wengi sana wameamua kusupport serikali. Wewe unafikiri ni kwa nini kwenye zoezi la sensa?
Nashukuru sana, sasa hivi watu wamebadilika, kwamba watu wamebadilika, sio kama watu wa zama zile. Na swala la kila serikali inalolifanya kulipinga ni makosa. Na nina imani na kutolea mfano kitu kimoja kwamba kuna kipindi cha vitambulisho vya NIDA kwamba watu walipinga, hasa hususan baadhi ya vyama vya upinzani walizungumza kwamba ukisabia ndio mnajisabia katika mambo ya uchaguzi. Lakini leo hii tunaona umuhimu wa vyama, tunaona umuhimu wa vitambulisho vya NIDA. Leo mtu anapata tabu kitambulisho cha NIDA anaenda kugharamia kwa bei kubwa, hali ya kuwa mwanzo ulikopo bure ameletewa mpaka mtaani. Sasa mimi nachoshukuru kwamba sisi vyama vya upinzani sasa hivi tumebadilika na tunataka tuendelee kubadilika, tuisaidie serikali itakapofanya makosa na itakapokuwa imekaa kimya tuwakumbushe kwa ajili ya zoezi zima la sensa na mambo mengine ya kiuchumi wa Kitanzania.
Na ni upi mwitikio wa wanachama katika kuhamasisha zoezi la uhamasishaji wa sensa kwa chama cha ADC?
Chama cha ADC Wananchi wako vizuri kwa sababu tushaanza kuwazungumzia kabla tutafanya kitu kama hiki, na hili leo tushaanza kutembea kila sehemu, na taarifa kwamba katibu mkuu alizungumza kwamba kuna mikoa ataenda kutembelea kwa sisi ADC kwa ajili ya kuhamasisha watu zetu kuanzia Kigoma, Dar es Salaam, Pwani, Kusini, kote huko sisi tutakwenda kwa sababu ya kuhamasisha ili tujue sisi ADC umuhimu wa hii sensa.
Na mwitikio ukiangalia ni asilimia ngapi wa wanachama wenu kuhusiana na zoezi la kuhesabiwa?
Ni asilimia ni 100 kwa 100.
Wanaharakati TV.